Na tukisonga mbele ni kwamba mazungumzo ya maridhiano kati ya upande wa upinzani Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza yameingia katika awamu muhimu wiki hii, huku kamati hiyo ya maridhiano ikilenga kuainisha masuala muhimu yatakayopewa kipaumbele. Kamati hiyo imesema kuwa Wakenya wana nafasi ya kuwasilisha hoja zao hadi Ijumaa wiki hii iliangazia masuala yanayowakaba Wakenya katika majadiliano wiki ijayo. Kamati hiyo pia inatarajiwa kukamilisha hatua ya awali ya kuanza mazungumzo ya awali yanalenga kuainisha ajenda za serikali na upande wa upinzani. Huyu hapa Gloria Musimbi na taarifa hiyo.
Huku Wakenya wakipewa nafasi ya kuwasilisha maoni yao katika kamati ya kitaifa ya mazungumzo, kamati hiyo ilirejelea majadiliano na kuweka kipaumbele suala la uhusiano wa maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.
We have many issues that we have convergence on, and a few that we have issues of divergence on. But as you are all aware, this is a negotiation process, a dialogue process, and we have now begun the difficult work of dialoguing and being able to agree on all the issues that are before us.
Kamati ya kitaifa ya mazungumzo imeingia katika awamu ya kuainisha masuala muhimu.
We had invited public memoranda, and we have resolved that we will leave this process open up to this Friday, 22nd of September. That will be the last day that we expect to receive memoranda. Concurrently, this Friday, 22nd of September, we shall be engaging with identified stakeholders.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anayeongoza timu ya mrengo wa Azimio amesema wanachama katika kamati ya kitaifa ya mazungumzo watakutana Alhamisi hii ili kukabiliana kuhusu msimamo wa ajenda za majadiliano hayo.
When we meet on Thursday at midday, we will not invite you, but we will be dealing with, because we can invite you at the end as usual, at the end of our session, but we'll be dealing with this important matter of interim measures.
Huku akiangazia swala la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, jopo la uteuzi la IEBC, wadau husika na kikosi kazi kuhusu sheria ya jinsia theluthi mbili watapewa hadi Septemba tarehe 29 kufika mbele ya kamati hiyo.
Among those groups that we'll be inviting this Friday is the Secretariat of the IEBC, the working group on the two-thirds gender rule, the working group as established by the ministry, and the IEBC selection panel as established by statute. We shall be engaging with them beginning this Friday, amongst other groups who the Secretariat we have tasked to invite those groups.
Hata hivyo, wanachama walikubaliana kulipa kipaumbele suala la gharama ya juu ya maisha.
The difficult issue of the high cost of living, we will deal with it as an interim measure. How do we look at it? So that, again, I know that there will be probably memoranda.
We have also resolved that after hearing from the stakeholders, so that we benefit from the views and thought processes of other Kenyans, we shall then sit and now begin that difficult work.
Nikiripotia Dira ya Hope TV katika ukumbi wa Bomas, jina langu ni Gloria Musimbi.